Ndugu wabunge, asanteni sana kwa kunipatia tena hii nafasi nirudi kiwanjani. Sauti yangu yenyewe inatosha, nikizungumza tu inaingia tu ndani moja kwa moja. Kusema la kweli, mimi naona bado wabunge wenzangu wamelala. Hawa wabunge wote waliongea hapa wamelala, haswa hawa wabunge wa kutoka huku kwetu pwani. Hawa mumelala, mumelala, wewe mumelala, wale waliozungumza kutoka pwani mmelala. Nyinyi mnataka kujifanya kama hamuoni Kenya inakwenda namna gani? Mnataka kujifanya kama hamuoni Kenya inakwenda namna gani? Tusidanganyane, Kenya tunakwenda kwa ukabila. Ukabila bado haujakwisha, ukabila bado uko. Na mtu usema mchezaji kwao utuzwa. Juzi katika kura za Ol Kalou, si eti kwamba wale wamepiga kura kwamba ati Ruto amefanya nini, hakufanya kitu wala hakufanya kitu. Wamepiga kura kudhihirisha wanasimama na mtu wa kwao, na ukabila Kenya hii unaendelea. Naona pana bwana mmoja amesimama naye upande wa Western, naye anajipiga kifua na kusema ati sijui 20 December, 25 December ati watatia lock. Ati watatia lock. Inamaanisha nini? Si ukabila. Watia lock nini? Haya, nyinyi 25 December tieni lock. Na sisi Coast, na sisi 25 December twatia lock. Ni kutia lock manake mnajifanya ati kila pahali mnatia lock. Haya, na Wajaluo nao 25 December nao pia nao watie lock.
Tapita na wapi sasa?
Na Wakamba nao 25 nao watie lock. Wamasai watie lock. Je, hii ndio Kenya tunayoihubiria? Hii ndio Kenya tunayoitaka? Ati ya kwamba kila mmoja akisimama anajipiga kifua, kabila langu, jamaa yangu, nani wangu, Na kuna wengine wana ukabila ambao nyinyi hamuoni, ukabila uko nyuma ya pazia.
Mimi naweza.
Kuna mtu ana ukabila wa kuzungumza na mdomo, na kuna wengine wana ukabila wa kuzungumza kinyuma na matendo. Wakati wa kazi wanawapatia jamii zao, tusidanganyane. Je, huyu anayezungumza ukabila na mdomo, na huyu naye wakati wa chakula yuampatia jamaa yake, yule jirani hampatii. Je, naye mtamwita mkabaila ama mtamwita nini? Kwa hivyo hii Kenya hii ndio mnataka twende namna hii? Kenya ya ukabila? By the way, sioni kwa nini tuanza kupigania kampeni hapa. Kampeni ni 2027. Hata bunge halijavunjwa. Why are we campaigning? We are campaigning for what? Sasa ni wakati wa wabunge tuliowachagua wafanye kazi. Ni wakati kwa magavana tuliowachagua wafanye kazi. Hata saa nyingine nitamtolea rais makosa. Rais alisema tuachane na yeye afanye kazi, baada ya miaka 5 yeye mwenyewe atakuja kutoa listi yake ya matendo aliyoyafanya. Je, rais ameshayatoa? Hatuwezi kumpima kwa sababu bado hajayatoa. Hawa magavana wetu nao wameyatoa? Tena pana kitu kimoja, wananchi wa Kenya wanasema maisha yanakwenda juu. Mimi maisha kwenda juu, kusema la kweli, kwa kitu chochote kinachoongozwa, kwa jambo lolote linalofanywa na rais wetu, mimi na walaumu wabunge, wawakilishi wetu tuliowachagua. Hakuna kitu rais anaweza akapitisha peke yake bila ya wao wabunge. Jambo lolote linalopelekwa bungeni wanalipitisha ama hawalipitishi? Si wanalipitisha? Je, lawama, kwa nini tupeleke lawama kwa mtu mmoja? Lawama pia ni kwa wabunge wetu. Na kama ni kusafisha, ninavyosema ni tusafishe wote. Wote watakuwa hawakufanya kazi. Lakini ikiwa tutasema tutasafisha mmoja, Tuache wengine, itakuwa twawaonea. Na kwa kumalizia kwa Gachagua, Gachagua yuwapigania sima yake. Gachagua yuko katika impeachment, na katika sheria za Kenya kama mnavyojua ni kwamba unapokuwa impeach hata ofisi ya chifu hauwezi kuisimamia. Kwa hivyo ndio unamuona Gachagua sasa yuwakimbia kwenda mahakamani ili koti iweze kumsafisha. Serikali nyingine yoyote itakayoundwa awe na yeye aweza akapata mamlaka. Unafikiri Gachagua ni mjinga atembee, azunguke, aende huku, aende huku, na ili hali wajua yeye katika ofisi haruhusiwi? Kwa hivyo kwa sasa naweza nikasema siasa bado, siasa bado. Watu wasianze kupiga piga fujo, kupiga piga fujo. Iko wakati utakaofika siasa ianze. Muda wangu umekwisha, lakini ningependa sana kidogo kumgusia Sifuna. Mheshimiwa Sifuna, kwa wale watu wanaojua siasa, hakuna mtu huanzia siasa ukubwani, kila mtu huanzia siasa udogoni. Hata Raila Amolo Odinga alianzia udogoni. William Samoei Ruto, rais wetu, alianzia udogoni kwa university. Kalonzo Musyoka aliachiwa kiti na mjomba wake alikuwa amekufa, pia naye alianzia udogoni. Waheshimiwa wetu kina Joho pia walianzia udogoni. Kwa hivyo ikiwa yule kijana amejitokeza na yeye anataka kitu na anapigania Wakenya, sioni kwani tumpinge tuseme ati bado wakati wake, bado wakati wake. Siku zote sisi watu kwa na ujinga tunasema sasa ni wakati wa wazee, wazee. Na vijana watatawala lini? Vijana watatuongoza lini? Kwa hivyo Sifuna kama Mkenya mwingine ni sawa sawa na lile vuguvugu analolifanya. Na tusiingize mambo ya ukabila, manake yule kijana amejitokeza, watu wengine wanasema hapana, sisi watu wa Mulembe, ati sisi no, that is hakuna cha Mulembe. Sasa hapa tunazungumzia Ukenya, na nyinyi wa Kenya tuacheni mambo ya fitina fitina, mambo ya ukabaila ukabaila. Tumshikeni rais wetu afanye maendeleo, ikifika wakati wake tuweze kujua. Na kwa kumalizia, leo niko na uchungu bwana, wacha nimalizie. Na kwa kumalizia, mimi sasa narudi pwani, sasa narudi pwani. Narudi pwani. Kusema la kweli, pwani ndiyo kitovu cha Kenya. Mupende na musipende. Pwani ndio rasilimali kubwa ya Kenya. Mutake na musitake. Lakini nyinyi wa kabaila, nyinyi wa bara, mumetuzoea wa pwani. Munaona kama hapa ndio toilet paper kuja kutupa mambo yenu, mnakuja mnachukua, mnakwenda na wenyewe wa pwani wamezubaa. Kwa hivyo magavana wetu wote kuanzia Mvurya huko, Achani, Mwadime, Abdul Swamad, Mvurya, ukiongezwa na Ali Hassan Joho, twende kwa Timami huko sehemu za Lamu, Godhano Dado huko Tana River, waketi pahali pamoja na wao, walete vichwa vyao pahali pamoja, wapwani nao wafaidike. Msiseme wapwani weko ndani ya serikali na hawafaidiki. Nyinyi sasa mna visu mumevishika. Tena kiongozi mkubwa ni Ali Hassan Joho. Wewe ndiye simba wa pwani, wewe ndio kiongozi wa wapwani, wewe ndio tunayekutambua pwani. Shika kisu, nenda ukakate nyama, tuletee sisi wa pwani. Na wewe Ali Hassan Joho ndiye utakayotulekeza sisi kama wapwani, kwa sababu wengine wamejionesha ni wakabaila na weko nyuma ya watu wao, na sisi tukwambia wewe Ali Hassan Joho watosha kupigania nyama wa pwani wapate. Wapwani msilale, na kama ni watu wengine kuja na waje. Pwani haina ukabila bwana. Unaona watu wanasimama tofauti tofauti, viti vinagombaniwa tofauti tofauti. Sisi wa pwani hatuchagui. Kule kwingine kama wewe si mkabaila wa huko haupati kiti huko.
Tusidanganyane bwana. Kwa hivyo hii keki ni ya Wakenya wote, na sasa ni zamu ya wapwani na wao. Hata wewe Ali Hassan Joho kwanza, sijui wangojea nini. Pia na wewe pigania deputy president. Kama upiganii rais, pigania deputy president.
Santa.